Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma imemhukumu Peter Morris Mwandelema mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Mlole katika manispaa ya Kigoma Ujiji, kunyongwa hadi kufa baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kuhusika na mauaji ya watu saba wa familia moja. Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma, Agostino Rwizile, amesema mahakama imefanya maamuzi hayo kwa kuzingatia kifungu cha 26 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu ya mashtaka. Jaji Rwizile amesema ingawa hakukuwa na shahidi aliyeona tukio hilo kwa macho, ila mahakama imekubaliana na maelezo ya mashahidi baada ya kupima mnyororo wa vielelezo na vipimo vya sampuli za vinasaba vya damu zilizokutwa katika nguo za mshtakiwa pamoja na panga ambalo lilitumika katika mauaji hayo. Jaji Rwizile pia amesema mahakama hiyo imejiridhisha kuwa maelezo ya ungamo yaliyotolewa na upande wa mashtaka kuwa ni sahihi na kwamba mshtakiwa alikiri kutenda kosa hilo kwa mlinzi wa amani katika kata lilipotokea tukio hilo baada ya kukidhi vigezo vya kupokelewa kama ushahidi wa ungamo. Aidha, mahakama imejiridhisha pia kuwa simu aliyokutwa nayo mshtakiwa baada ya kukamatwa ni mali ya mmoja wa marehemu ambayo aliondoka nayo baada ya mauaji na kuifanya ijiridhishe kuwa mshtakiwa alitenda kosa la mauaji ya watu saba na kumtia hatiani. Mapema imeelezwa mahakamani hapo kuwa Peter Morris mwenye umri wa miaka 34 alitenda kosa hilo Julai 3 ya mwaka 2022 kwa kuwaua Tilfera Toi mwenye umri wa miaka 70, Januari Musa mwenye umri wa miaka 34, Sara Dunia mwenye umri wa miaka 28, Joel Musa mwenye umri wa miaka 40, Christina Lazaro mwenye umri wa miaka 9, James Joel mwenye umri wa miaka 7 na James Januari mwenye umri wa miaka 3 ambaye alifariki siku ya tatu baada ya tukio hilo akiwa njiani Morogoro akipelekwa hospitali ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Katika tukio hilo, mtuhumiwa alimwacha mtoto mdogo wa miezi 6 na kumwacha akiwa hai. Ni ripoti kutokea mkoani Kigoma juu ya hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma mbele ya Jaji mfawidhi Agostino Rwizile. Mimi natumika Ndaba Ali TZA anatupa taarifa zaidi.